Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na vina happen. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia kwa makini sana katika habari zangu, basi utaweza kupata kila kitu ambacho kinamhusu Tanasha Donna Oketch, lakini mastaa wengine pia kibao. E bwana, Mbosso Khan ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wako pale WCB na wanaendelea kufanya harakati zao za muziki na wanaendelea kubamba kinoma noma na wanaendelea kupendwa sana kutokana kwamba mziki wa Mbosso ni kama vile ni mziki ambao kusema za ukweli umekuwa ukibamba sana pwani, lakini pia umekuwa ukibamba sana mapenzi. Na tunajua kabisa kila mmoja amekuwa akijihusisha na mapenzi, kila mmoja amekuwa mmoja kati ya watu ambao lazima awepo kwenye mapenzi. So Mbosso bana ni mmoja kati ya wanafamilia wa WCB, lakini tu lazima ukumbuke kwamba Mbosso ni mmoja kati ya watu ambao alishawahi kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch, ambayo kazi yenyewe inaitwa La Vie, ambayo ngoma hiyo hapo bana iliweza kuleta maneno mengi sana na watu wakasema he, itakuwaje katika nyimbo hii hapa Mbosso na Tanasha Donna Oketch, je, wataweza kufanya malavi kweli? Kwa sababu lavi ni maisha, na kwenye maisha tunajua ni kitu gani ambacho kinakuwepo kwenye maisha. Kunakuwa na mapenzi kwenye maisha, kunakuwa na vitu kibao kibao. So watu wengi wakathink kwamba kuna kitu ambacho kitakuja cha mapenzi kati ya Tanasha Donna Oketch na Mbosso Khan, lakini kitu kilichotokea kilikuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu ni kama vile ile lavi ni ya maisha kweli, wakawa wamefanya maisha, lakini msichana ambaye alitumika kwa Mbosso alikuwa sio Tanasha Donna Oketch, alitumika msichana mwingine kabisa. So kitu hiko hapa ni kama vile heshima kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz hajataka kabisa kitu hicho hapo kiweze kutokea, kwa sababu siku zote tunajua kabisa Mbosso bosi wake ni Diamond Platnumz, lakini Tanasha Donna Oketch wakati ule pale alikuwa mke wake ama mpenzi wake alikuwa ni Tanasha Donna Oketch. So kitu kama hicho hapo ilikuwa ni ngumu sana kwa Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya lolote lile, kwa sababu tunajua siku zote Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana na wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana. So Mbosso bana na Tanasha Donna Oketch wanakuja kuachia ngoma yao nyingine kabisa, na kitu hiko hapo kipo wazi. Na deals kama hilo hapo linaendelea kuwepo kwenye mchakato, na Tanasha Donna Oketch management yake na management ya WCB vikifikia makubaliano, basi tutaweza kuona kichupa hicho hapo cha Tanasha Donna Oketch na Mbosso Khan. E bwana, ngoma hiyo hapo inaonekana itakuwa vizuri sana, itakuwa good sana. So ngoja tuisubirie halafu tuone itakuwa kwa vipi. So pia tulikuwa tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anashirikiana sana na WCB. Tuliona kama vile aliweza kutoa nyimbo na Mbosso ile ya kwanza, lakini pia aliweza kutoa nyimbo na Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia tuliona pia biti ziliweza kutengenezwa na Liza, lakini pia Stukizi pia aliweza kuhusika humo ndani. So kuna vitu vingi ambavyo kusema za ukweli lazima tu Tanasha Donna Oketch uone kabisa kuna ngoma nyingine ambayo itakuja, ambapo pia inasemekana kuna ngoma hiyo hapo ambayo inakuja kati yake yeye na Mbosso Khan. So kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch, kila mmoja amekuwa akivutiwa na uimbaji wa Tanasha Donna Oketch. So kila kitu ambacho kitaweza kutokea kwa Tanasha Donna Oketch ni good good, na kila mmoja amekuwa akikisupport 100% kwa sababu hamna ile kitu ambayo eti Tanasha Donna Oketch amekuwa akiongeongea tu kizembe, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajielewa na wanatambua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika mziki wake. So bwana, kitu cha Diamond Platnumz siku zote amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, lakini tu hili hapa pia lazima ajue kabisa kwamba anapotaka kufanya kitu fulani ni lazima tu kwamba awe anaangalia kwamba ni vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu unakuta mtu kama Diamond Platnumz labda anaweza akawa amemisi sana Naseeb Junior, lakini hata siku moja hauwezi kumuona akakwenda kule labda kumcheki kumfanya nini.
So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu ambacho kusema za ukweli ni tatizo pia kubwa sana, ambalo hata kama labda akatumia way fulani hivi ya kutaka tu kumuona mwanae ni kitu kizuri, kwa sababu ile pale ni mtoto wake na Tanasha Donna Oketch ni mama yake. So kama ataweza kumuomba vizuri Tanasha Donna Oketch, anaweza kumpatia Naseeb Junior na akaenda pia kumsalimia by the way, lakini ikafika muda pia akaweza kurudi, kwa sababu ile ni damu yake, so lazima amwangalie for any means, hata kama Tanasha Donna Oketch atakataa kumsendi, lakini pia anaweza kuja kumuona mwanae. Kusema za ukweli, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na huruma sana, na hilo linaonekana kabisa, linaonekana wazi na kila mmoja analiona kabisa, kwa sababu kitendo cha Tanasha Donna Oketch kumjali kila mtu, hasa pale kwenye matatizo yake ambayo yangeweza kumtokea, hicho hapo ni kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta respect kubwa sana kwa kila mtu ambaye amekuwa akikiona au kwa kila mtu ambaye amekuwa akimuona Tanasha Donna Oketch kwa vile ambavyo amekuwa akiact, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kuwa mastaa, lakini pia wangeweza kujali mtu yoyote ambaye angeweza kupatwa na tatizo lolote. So kitu hiko hapo kimezidi kumgea respect, lakini pia kimezidi kumgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ndivyo ambavyo inatakiwa watu wengi waishi hivyo, na ndivyo ambavyo inatakiwa watu wengi wawe hivyo hapo. So bwana, tabia za Tanasha Donna Oketch zimekuwa zikimvutia kila mmoja na kila mtu, na ndio maana tunaona kabisa DiamondPlatnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimjali sana Tanasha Donna Oketch, na amekuwa ni watu ambao hawawezi hata siku moja kumuongelea vibaya Tanasha Donna Oketch, na hii yote inatokana na tabia zako wewe mwenyewe, kwa sababu ukiwa na tabia mbovu ujue naye kila mtu atakuja kuongea shit, atakuja kuongea ujinga, atakuja kuongelea kila kitu ambacho kitaweza kukuzalilisha wewe hapo. Lakini wewe ukishakuwa na tabia nzuri basi hakuna mtu yoyote ambaye wewe atakuja kukusema vibaya wala atakuja eti kukupinga. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hata siku moja haumkuti mtu akimwataki kizembe wala akasema kizembe, kwa sababu ana imani kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana, na mmoja kati ya wanawake ambao wanaelewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimheshimu sana Tanasha Donna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa, utakuwa umepata kile kitu ambacho roho yako mpaka sasa hivi sasa itakuwa imeelewa kitu gani ambacho nimekuambia. So unachotakiwa kukifanya tu kwa sasa hivi mtazamaji wangu ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kusema kitu gani ambacho unathink kutokana na issue ambayo nimekusanukia. Lakini pia vile vile usisahau tu kitu kimoja kwamba unaweza ukalike katika video yetu, lakini pia kushare, lakini pia kitu cha muhimu sana ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza tu pindi pale ambapo tutaweza kuweka video zetu.